Nimechelewa ujue. Umepata kweli?
Jina langu naitwa Shabani Jumbe Hassani, mkazi wa hapa Mbagala Moringe.
Mkazi wapi?
Tatizo lilotokea kwenye nyumba nayokaa hapa janga la moto, lakini limetokea kipindi ambacho mimi sipo, lakini nilipokaribia tu na maeneo ya nyumbani hapa nikaambiwa na majirani, bwana, moto unateketeza nyumba yenu, uwai. Kwa hiyo nimefika hapa moto tayari ushashika kasi. Kwa hiyo tumejitahidi kwa kadri ya uwezo wetu kuuzima, lakini moto ulikuwa mkubwa sana, huwezi kuudhibiti. Ilikuwa si jambo rahisi. Kwa hiyo moto kiufupi yani kiukweli umeteketeza karibia vitu vingi tu. Tumeokoa baadhi ya vitu, lakini vitu vingi vimeteketea.
Moto ulianza katika chumba cha nani?
Moto umeanzia chumba chetu, mimi na mke wangu tuseme, ulipoanzia huko.
Pengine kuna chanzo chochote cha awali ambazo mnaweza mkazungumzia, labda mmeona?
Kwa kweli chanzo sikielewi vizuri, kama mpaka mke wangu angekuwepo angenieleza vizuri, maanake yeye wakati chanzo moto unaanza kutokea yeye ndo alikuwepo, mimi nilikuwa mbali. Kwa hiyo nimefika hapa katika zile heka heka za kutaka kuokoa baadhi ya vitu, yeye alikuwa tayari ameshachanganyikiwa, na baada hapo sionana naye, yuko kwa majirani huko amepumzika.
Nyumba ina vyumba vingapi?
Nyumba kubwa, vyumba 6, alafu mabanda uani nayo 6.
Lakini moto umeishia nyumba kubwa.
Moto nyumba kubwa peke yake.
Pengine hasara, unazungumzaje hasara kwa upande wako ni kiasi gani?
Hasara zipo, nguo za watoto, makabati ya vyombo, nguo, vyombo vya hivi vya kupikia, yani vitu vingi tu. Hasara ipo kubwa.
Jina naitwa Isaya Tonga, ni mwenyekiti wa serikali ya mtaa wa Moringe, kata ya Mbagala, wilaya hii ya Temeke. Majira ya saa 7 leo mchana nilipigiwa simu na miongoni mwa wananchi wangu kunipa taarifa za kuhusiana na moto ambao ulikuwa umewaka unaendelea kuwaka katika nyumba ya mzee Nurdin Nyanza. Na mzee Nurdin Nyanza yeye kwa sasa ana umri wa miaka 70 na kwa kipindi hiki anaishi nje na maeneo haya, na maeneo yale yalikuwa na wapangaji. Kwa bahati mbaya, katika nyumba hiyo wakati moto unaanza kulikuwa hakuna watu ndani. Kwa maana hiyo ilionekana mtoto kaingia ndani katika chanzo chake ambacho kwa jinsi ambavyo wanasimulia ni kwamba inaonekana mtoto aliingia ndani. Baada ya kuingia ndani inaonekana kama alitaka kupasha moto kitu, lakini baadaye alionekana akihangaika katika kile chumba, mara afunge, mara aingize, mara apeleke maji. Katika sura ile ukaanza kuonekana moshi unatoka katika nyumba ile. Baada ya hali ile kuona, dada moja ambaye anaitwa Asha, yeye alikuwa nje ya nyumba akifanya biashara zake ndogo ndogo. Ghafla naye kurudi ndani kuona katika matukio yale, kuona katika tukio lile, akaamua kumtoa yule mtoto nje, na baada ya hapo akaanza kupiga kelele za moto na wananchi wakasogea kwa ajili ya kutoa msaada zaidi. Lakini vile vile baada ya mimi kupewa taarifa, vile vile nijaribu kupiga taarifa fire, nikawapigia simu polisi, watu wa TANESCO kwa ajili ya kuja kuzima umeme, lakini nashukuru polisi walifika na fire walifika, pamoja kwamba walikuwa wamechelewa, lakini wananchi ndio waliofanya kazi kubwa zaidi kwa ajili ya kuhakikisha moto unazima. Jumla ni kwamba tulitolea taarifa kwa mkurugenzi Juu ya changamoto ya barabara ile, lakini pia alileta wataalamu wake kwa ajili ya kupima, na kwa maana hiyo zilishawekwa beacon au yale mawe kwa ajili ya mipaka ya barabara kwa ajili ya utaratibu wa matengenezo. Lakini sambamba na hilo walikuja wataalamu kwa ajili ya pia na wao walitengeneza michoro juu ya usafirishaji wa maji, lakini pia juu ya utengenezaji wa ile barabara. Kwa hiyo kikubwa ambacho sasa hivi tuko kwenye subira ni kwamba tu pale serikali itakapokuwa imekaa sawa kwa ajili ya bajeti, naamini kwamba tayari tutakuwa tuko kwenye mwendelezo mzuri na wananchi watakuja kuona mabadiliko.
Majina, mimi naitwa Regina Petro Kayagambe, ni mjumbe wa serikali ya mtaa Moringe, kata ya Mbagala. Kwa tukio hili lililotokea leo, kwa kweli limetusikitisha. Wamekula hasara wapangaji nadhani wa humo ndani, kwa sababu hakuna kitu chochote ambacho kimetoka humo ndani, vitu vyote vimeungua. Rai yangu kwa serikali, nilikuwa naomba sehemu zilizokuwa korofi kama zile kwa kupita magari nini, yani wangetufanyia wepesi wa kututengenezea zile barabara. Kwa hiyo tungeiomba serikali itufanyie juhudi sehemu kama hizo korofi ambazo magari yanapita kwa shida nini, ili angalau magari kama hayo ya kusaidia hatari kubwa kama hizi yanapita kwa urahisi. Mimi ni yangu ni hayo tu, na tunawapa pole waliopata matatizo hayo na kuunguliwa na vitu vyao. Kwa kweli inasikitisha.
So tukio nilipigiwa simu, mimi ni meneja wa baa ya kwa Mwenda.
Ongeza sauti kidogo.
Nilipopigiwa simu nikapigia OCS. OCS akanipa namba za nani hao wazima moto hawa 114.
Fire.
Nikawapigia wakanipa majibu, wakaniambia wanakuja. Mpaka mimi nafika hapa nyumba bado inaendelea kuungua mpaka sasa hivi hawajafika. Lakini uzuri OCS kafika, amefika hapa, bado anaendelea na mazungumzo na watu waliounguliwa. Ndio hilo tu basi, sina kingine zaidi.